Hi guys, karibuni tena darasani, karibuni katika darasa letu la urembo na ususi. Na leo mtakuwa na mimi Mwalimu wenu Faith, tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka style ya low cut kwa kutumia nywele aina ya selfie namba 1350 kama inavyoonekana hapo. Hatua ya kwanza tutakwenda kukata wei yetu. Sisi tutakwenda kuweka wei katika low cut yetu. Hii ni style mpya ambayo ina trend sana jamani, ina trend mitandaoni, ina trend TikTok, lakini pia ina trend hapa YouTube. Sisi tutakwenda kusuka katika namna tofauti. Leo nitakwenda kukuonyesha njia nyingine ambayo unaweza ukasuka low cut yako ikawa na muonekano mzuri bila kuweka gundi. Tutakwenda kusuka low cut bila kuweka gundi. Watu wengi wamekuwa wakiogopa madhara ambayo anaweza kayapata kwenye gundi, labda anaweza katika nywele yake. Basi huu ni mkombozi wetu. Nakwenda kuonyesha njia simple ambayo utakwenda kusuka low cut yako bila kuweka gundi, na hakika utakwenda kunishukuru baadaye. Lakini pia itakwenda kukusaidia, unaweza ukasuka wateja wako au ukaenda kuitumia wewe mwenyewe pia ukiwa katika kazi zako. Hapo tunaanza kwa kusuka nyuma, then unaona sasa hapo tukiwa tushamaliza. Unaona mbele tulivyosuka. Hebu angalia mbele tulivyoisuka. Hiyo nywele ya mbele itakwenda kukusaidia kukupa ule muonekano mzuri ambao utakwenda kukaa vizuri bila kutumia gundi. Jamani, hebu angalia, ni huo mstari wa mbele unausuka mpaka kule nyuma. Kule tulipoanzia upande wa kulia unakwenda mpaka kwenye way, then unashuka na kushoto mstari wako. Umeona hapo sasa tunaanza kucroch nywele yetu. Hii selfie moja tumeigawa vipande vitatu. Selfie moja utaikata vipande vitatu, then utakwenda kucroch. Ile selfie ndefu moja unavyoishika utakwenda kugawa vipande vitatu. Ukishavikata utaanza kuvichambua, then utacroch kama sisi tunavyofanya hapo. Tutaanza kwanza kwa kucroch hizo nywele za ndani, then huu mstari wa mbele utacroch nywele zako kuja kwenye paji la uso. Una crochet kuja mbele ziangukie kwenye paji la uso. Huu mstari wako wa mbele wote utaukrochi hivyo kuja hapa mbele utaangukia kwenye paji lako la uso. Kufuata wei utazunguka kawaida vile vile, na huku nyuma utacroch tu kawaida, na kama hapa unavyoonyesha kwenye mistari yako utacroch tu kawaida vile vile. Jamani, hii style ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana, hasa kwa kipindi hiki cha joto. Inapitisha hewa vizuri, lakini ni simple, haina mzigo, haina mambo mengi kichwani, utaipenda. Watu wengi wamekuwa wakitengeneza na gundi, lakini comment hazikuja vizuri. Wengi wanasema gundi zinawapa madhara, wengine wanasema baada ya muda mfupi gundi mbele inabanduka ama inayeyuka. Sasa hii style itakwenda kukusaidia, ni nzuri sana jamani. Twende tuangalie. Yes, hapo ni baada ya kumaliza kucroch nywele yetu. Sasa tunakwenda kui prune vizuri, tunaisawazisha vizuri na prune mpaka utakapopata sasa ule muonekano wako wa low cut yenyewe. Unaona mbele tulivyo crochet nywele yetu, tumecrochet imeangukia mbele, kwa hiyo haita, nafikiri mliona muonekano wa kwanza wa mrembo wetu mbele jinsi alivyo nywele zake, kwa hiyo hautaonekana ule muonekano wa mbele. Yes, wow, angalia sasa muonekano wake. Umeona alivyopendeza? Ona jinsi inavyoonekana. Mtu hawezi kujua kabisa kwamba hiyo ni selfie na tumecrochet, amepata muonekano mzuri kabisa. Mrembo wetu alipendeza, alijidai, alienjoy na nywele yake, alikuwa yuko simple na ni nyepesi kabisa kichwani. Yes, mimi leo niliwaletea kitu hiki na nafikiri itakuwa imewasaidia watu wengi. Naomba niwasisitize msikae mbali na chaneli yetu. Sasa hivi tumekuja kwa awamu nyingine na tuna vitu vingi vipya na vizuri. Unataka kufundishwa nini? Unataka somo gani lije? Tuwekee kwenye comment, tutaleta somo lako hapo. Kama unavyoona mrembo wetu alipendeza. Style yetu ya leo ilikuwa ni low cut na ilikuwa ni nzuri na style yake ni simple na hatujatumia gundi hata kidogo kabisa. Kama mlivyoona kwa pamoja tumeangalia, hakuna mahali ambako tumetumia gundi. Jamani, mimi nawapenda sana, nitazidi kuwaletea vitu vizuri kila siku. Tuna video mpya, usikae mbali na channel yetu. Kila siku tuna video yetu mpya ambayo itakuja hapa na tutatoa mafunzo aina tofauti tofauti, matumizi ya vifaa vya saluni, jinsi ya kusuka, pamoja na mafunzo ya urembo na makeup. Yote utayapata kwenye channel hii. Niseme nawapenda sana, tukutane darasa linalokuja. Kwa heri.